Nimefungiwa kapakini yangu saa sijui naweza nikopesha.
Alafu ulikuwa unataka nikusaidia aje?
Ah, uko ai, ni aje?
Ai bwana.
Ni aje?
Hey, hey. Hii ni mali safi bwana.
Unaona aje?
Madam. Madam. Mali safi. Sasa wapita hivyo na mimi unaniona ama mimi umeona gongo la stima karibu na wewe?
Ulikuwa unataka aje wewe?
Nilikuwa nataka unipatie muda kidogo tu nikuongeleshe.
Niambie.
Sasa unajua mimi nimekuwa tu ni kwa pilika pilika zangu nikitafuta mtoto msupu kama wewe.
Mi si mtoto tafadhali.
Wewe si mtoto. Ulize uwezi nipatia tu maybe nianze kukuchumba mimi. Hmm?
Nitajaribu.
Utanijaribu.
Mm.
Na kanambari ndio ya muhimu sana unafaa tu nipatie.
Naweza kukuchapia?
Kunichapia 07.
Mm. 01.
Ah, nimeshika hiyo ingine.
Sawa.
Sasa nitakuona aje?
Mm. Kwani sahii unioni?
Hapana, si yaani elewa na nukuu.
Naishi huko.
Uko wapi sasa? Ukiniambia huko si hata kwa mawingu si ni huko.
Si ndio? Si nimekupatia namba, tutatafutana.
Ah, sawa nitakuvutia waya basi.
Eh, sawa.
Haya.
Haya.
Ah, ni sawa kwa heri ya kuonana.
Haya.
Uende polepole usidungwe na mchwa.
Sawa.
Ah, sawa sawa. Ah, bye.
Haya, bye.
Habari yako Steve?
Nzuri sana madam.
Naona usafi. Unafanya usafi siku hizi sana.
Nashukuru.
Ploti ni safi, kila mahali nimeangalia kuko safi.
Madam, lazima nizingatie usafi.
Ni vizuri kuzingatia usafi. Magonjwa yamekuwa ni mengi siku hizi.
Ni kweli, umesikia kama plot ingine pale juzi walipatikana tu na nati ya uchafu tu na watu kadhaa wakabebwa.
Uchafu ni mbaya.
Ni mbaya.
Ukiendelea hivi, hata mimi nitafanya kitu.
Yeah.
By the way, lakini mbona pesa ni nusu mwezi huu?
Madam, kumekuwa na shida kiasi kama tenants wengine wanataka kulipa, lakini
Hawalipi kwa nini? Kazi yako ni ipi wewe ukiwa hapa?
madam, tayari nishafanya kazi yangu
Kazi gani umefanya?
kama saa hizi tunavyoongea.
Sorry, sorry. Hello? Yes. Mizigo zimeshashushwa? Okay, niko kwa njia nakuja kuzichukua. Nipe kama 30 minutes nitakuwa nimefika. Okay, sawa. Sawa, nakam. We, tutaongea. Fanya hivi, sitaki kesi na mtu. Wape wiki moja, then watolee vitu zao, alafu nyumba wape wale watu ambao wako tayari kwa kulipa rent. Tutaongea, sawa?
Sawa madam, nitakujulia.
Hata sielewi ni wapi. Habari yako?
Nzuri sana.
Wewe ndio caretaker wapi?
Yaani mimi.
Nilikuwa naomba hivi unisaidie na kitu moja nataka. Kuna mahali nilikuwa natafuta na sipajui haswa. Kwa hii ploti kuna nyumba nimeambiwa namba 10.
Kila plot hapa imeandikwa namba. Unaona kama hii ni 14 7 hivyo sasa. Kila plot na kila nyumba hapa iko na namba.
Kwani hujui kuhesabu? Hujui kuhesabu na nimesema namba 10.
10.
10.
10 iko huko juu. Unataka nini huko juu?
10. Huko juu kuna mtu alikuwa amenipatia ahadi ya kuja kumuona.
Ahadi. Ah.
Unajua huko juu kuna maisha, kuna maji maenge yangu yako huko.
Ati maji mengi.
Eh, mimi nataka kwenda
Huku tunatumia maji fresh.
Huko kuna maji maenge, wewe hujajui. Najua sababu wewe ndio caretaker, wewe huwezi yaelewa.
Ati maji maenge.
Maji maenge yako huko juu.
Kijana.
Anakwenda kukata kiu bwana.
Inaonekana ni kama unanichezea.
Kukata kiu.
Mwenye najua anakanga namba 10 ndiye mtu alihamia hapa juzi juzi.
Ati yako na?
Ndiye alihamia hapa juzi juzi.
Caretaker, wacha mchezo.
Nini?
Huyo mtu amekuwa hapa miaka 2.
Ati miaka 2.
Miaka 2 huko akilipa rent.
Huyu amefanya kudanganya huyu.
Hapana.
Mwenye najua alihamia hapa juzi juzi, lakini hebu niambie venye unataka.
Nimekuambia huko juu kuna maji maenge yangu, nitakwenda kukata kiu. Nikate kiu mimi.
Uikate.
Eh, kukata kiu.
Sasa ukate maji aje na
Unajua wewe unajua hujaisoma wewe. Huwezi elewa. Huwezi elewa wewe.
Unaongea Kiswahili sijui ni cha wapi wewe?
Unajua mtu mtukutu anakuanga mtukutu.
Mtukutu kwa mtukutu.
Na mjukufu na mjukufu.
Na mjukuu.
Mtukuu na kitukuu.
Sawa. Niambie.
Unaweza nielekeza tu, nione ramani yake tafadhali, mimi naomba. Mimi si mjeuri, mimi siwezi kuwa mnyarabu kwako. Nilikuwa naomba tu nielekeze mimi niende.
Nikuelekeze?
Eh.
Unateremka chini sasa.
Chini.
Eh.
Chini. Kuna shimo chini.
Unajua Nakuuliza. Unajua hapa kuna wizi mwingi wa nguo.
Hebu angalia.
Labda ni unaibanga nguo hapa.
Penye mimi nimevalia mimi naweza kaa mwizi kweli? Mwizi na sina hata luggage.
Naweza jua aje?
Mimi si mwizi.
Eh.
Mtu wangu najiandika mimi ni mtu mzuri.
Hata macho yako inaonekana tu wewe ni mwizi.
Mimi? Ni wewe umengilad. Sawa tu, haina shida.
Niambie. Sasa utafanya hivi. Utaenda tu pale stairs venye ziko mpaka juu utaona tu mahali kumeandikwa namba 10. Lakini tutaonana baadaye.
Haina shaka.
Sawa.
Kwaheri ya kuonana baba.
Sawa. Huyo jamaa amesema maji mengi. Kwani huku tunaona maji mengi au tunaona maji fresh?
Hodi. Hodi. Habari yako?
Karibu.
Habari yako?
Mzuri sana.
Mimi nimetoka sana kwa safari. Uchovu ndio mingi na njaa inagonga sana.
Pole.
Nalianjua huko. Sasa wakati nilikuwa najaribu kukuja hapa kwako.
Eh. Tulia kidogo.
Mbona?
Have a seat.
Asante sana. Kwani una seat?
Umekalia nini kwani?
Si ni kitanda.
Maswali ni ya daktari na polisi, halafu
Sasa kuna swala fichi ambayo wewe unayo wewe na caretaker.
Gani hilo liseme kwangu?
Sasa wakati mimi nilikuwa najaribu kukuja hapa kwako.
Aha.
Nimejaribu mimi kumuuliza tu ramani ya kwenda nyumba 16.
He.
Akaniambia ati oh, nisiende pale, sijui nini, na wewe tu unajua wewe ni kanyake kangu.
Hey, he, caretaker, caretaker. Mimi simujui. Namujuanga tu end month. Akikujia rent peke yake. Hivyo tu.
Ama unaweza kuwa ulimpatia hoja ya kwamba mimi naweza kuwa nakuja hapa kwako.
Akiwa nani na akiwa nini kwangu mbele yangu sasa caretaker. Tunaulizana mimi nini na caretaker surely?
Na alijulia wapi jameni?
Alijua aje?
Tuliongea sisi wawili jameni.
Si anajua kila na hii room inaishi huyu na huyu na huyu. Lazima akuulize unaenda hapo kufanya nini? Juu anajua mimi I'm your shape.
Hii ana hajaiona hapa tena. Na sasa mimi nimeshangaa sana, mimi ni mara yangu ya kwanza, hajui mimi ni mpangaji ama mimi ni nini hapa. Alafu anaanza kuniuliza pale unaenda kufanya nini? Ikaniuma kwa roho, ikanikwaza mimi.
Na mbona unajishuku, unafikiria mambo maovu hivyo? Sasa mimi na caretaker tuna uhusiano gani?
Kunizuia kukuja hapa kwako. Na wewe ni kanyake kangu.
Au upaswi kuniuliza mimi. Maswali uende ukaulize caretaker, atakujibu kwa nini alikuwa anakuzuia kuja kwa your shape.
Sawa, lakini hiyo imenifanya ngari la mawazo ikapita kwa akili yangu. Nilikuwa tu naumwa na roho.
Usijali, pole.
Sawa, alafu ile wakati mwingine tulipatana nilikuwa nimekuahidi nitakuja.
Aha. Aha.
Sasa hivi nimekuja ili hali muda uniruhusu. Nimetoka nchi za kigeni kule nilikuwa na mashughuli mingi. Unajua mimi ni mwanariadha, mimi ni mwanabiashara sugu huko.
Ndio maana nilikupenda.
Na hata nimekuja na V8. Niko pale nje.
Aha.
Ukitaka naweza kukuachia. Unajua kuendesha gari kweli?
Utanifunza.
Niko na helicopter, niko na maploti mingi hapa hapa hii maeneo.
Ndio maana nilikupenda.
Sasa wewe ukinipenda, upendo ambao ni wa ukweli. Hiyo mali yote mimi nakupea wewe mwenyewe. Utakuwa mkubwa wa hiyo mali yangu yote.
Nishakupenda, nimekupenda.
Utakuwa mkubwa yani.
Zaidi.
Sasa juu ya muda, sioni kama muda utaniruhusu sana tukae hapa. Ni kwa vile niko na mashughuli hizo mob nimekueleza.
Unaharakisha kwenda wapi? Ama uko na mpango ya kando?
Si mpango. Elewa. Mtu ambaye ako na bidii kama mtu ya kutafuta mali, lazima akuwe na mambo mingi. Kalenda yangu inaniruhusu mimi kutembea kila wakati.
Mvumilivu hula mbivu.
Tunaongea machache lakini tunavuna mingi.
Ni sawa.
Unanipata?
Ni sawa.
Sasa kwa hivyo wewe usiboeke. Ukitaka kuendesha gari iko pale nje naweza kuachia makisi. Wewe ukitaka unaweza enda uende uendeshe. Lakini hiyo ahadi ambayo umeniambia, wewe tu timiza kwa roho yako. Sawa? Ya muda mimi uniruhusu kidogo, tutaangana tu vizuri, tutapatana tu Mola akipenda, but nitakupigia simu.
Ni sawa.
Haya, kwaheri ya kuonana.
Haya, kwaheri.
Haya.
Bwana, mbona ukatupa nguo zangu chini bwana? Ni nini mbaya?
Unasema aje?
Nguo zangu ukatupa chini. Ni nini mbaya na wewe?
Wewe ni nini tunasumbuana? Mara ngapi tunabishana unaanika nguo zako kwa nyuzi zangu? Ni nini ba huwezi ununua uzi ya 20 bob?
Saa uzi ni nini? Saa uzi ni kitu sasa.
Si kitu ni nini? Kama si kitu ungekuja kuanika nguo zako kwa
Mimi najua mtu akikomboa plot, mtu anaandika nguo mahali anataka.
Unakomboa plot si uzi tafadhali.
Wewe wacha hiyo mchezo unakuangwa nayo wewe.
Mchezo gani?
Hii nguo ni za bei kali bwana.
Bei kali ndio nini?
Unatupa nguo zangu chini hapa.
Hizi ni tatu. Total of 150. 150 ni pesa.
Kuna zingine ziko kwa nyumba.
Hata una adabu ukisema hizi ni nguo mbele ya watu. Hizi ni nguo kweli?
Hizi za bei kali bwana.
Matambara hizi.
Ati matambala.
Hizi. Si ndio?
Unafikiria ni yako umenunua hapa Gikomba ya 50.
50 ndio nini? We tusisumbuane. Kwanza hizi nguo hii mimi si wa kuvalia vitambara kama wewe.
Wewe wachana na nguo zangu wewe.
Hata unafanana na nguo zenyewe.
Unajua
Nguo zenyewe zinakufanana. Blawe ni black, unavalia nguo za black. Haujui, hausemezeki hata ueleweki wewe ni nini tunashinda kusumbuana.
hizi nguo.
Wewe nikuulize.
Niuliza nini sasa?
Unadhania ni watu wangapi wanalalamika kwa plot? Yaani unatoka 50th floor unakuja kuanika nguo zako kwa second floor. Kwa uzi moja ndio uimbanishe na nguo zingine.
Si huko nguo zimejaa.
Zimejaa aje ndio kuja kuimbanisha na zenye zimeanikwa hapo?
Nguo gani nguo ziko hapa za masikini?
Na kuuliza kwa plot ni watu wangapi
Nguo za masikini ndio nitaimba nipeleka wapi wewe?
Wewe si maskini.
Mimi tajiri bwana, mimi hebu niangalie.
Matajiri wa nini na wewe ndio mwizi? Kila mtu anasema kijana mfupi.
Hebu niangalie mimi. Mimi tajiri mimi.
Tajiri wa nini? Tajiri
Hizi nguo nimenunua kutoka India bwana. Nini mbaya?
mguchu ni za kuiba, ni za kuiba kwa hii plot.
Si za kuimba, kuimba wapi?
Watu wengi wamelalamika juu ya wizi wa plot.
Nguo za mbombo hapa wananunuanga huko Gikomba, nitaimba nipeleke wapi?
Gikomba ndio nini? Kumaanisha hata kuna jirani yangu mwenye alikuwa analalamika kuhusu nguo, that means ni hizi ndizo zenye umeiba.
Gani wewe, wachana na nguo zangu. Wewe labda kuna mwingine anakuja anaimba, si mimi.
We jiangalie sana.
Hai, hakuna.
Kutoka 50 floor mpaka second floor.
Mimi tajiri kama mimi niimbe nguo?
Unakuja kuiba nguo.
Nguo za masikini.
Umetoka huko, kwa nini hujaanika huko kwenu?
Hata hii plot ya masikini hata siwezi kaa mimi, hata nitahama kesho.
Ama saa utahama na nini kama miezi 3 kama hujalipa rent?
Mimi nitahama kesho mimi. Nitahama kesho.
Kwendo hizi nguo hata umefanya kuiba. Hakuna nguo yako hapo.
Ploti za masikini zinakuwa na ujinga sana, hata nitaenda.
Hizo nguo ni za bei kali.
Naenda kabisa wewe.
Change type wewe. Watu na viatu.
Ni nini inaendelea Fei?
Ni nini unauliza nini?
Kwani
Wewe zile nguo zako ulikuwa unauliza ati zimepotea. Nimepata mwizi wa nguo kwa plot.
ni nani huyo? Ni nani?
Ni kijana mwingine mfupi, acha nikwambie huyo kwenye nitampata.
Anakaa wapi?
Atajua hizo nguo za bei ya 20 bob kama hizo zake zenye ameiba.
Guy, nguo zangu nilianika hapa ziliibua nguo milioni 1.
Ndizo hizo zenye ulikuwa unaniulizia.
Ay, ay, ay.
Ni ameiba, imagine.
Hebu tuende unionyeshe kule anakaa.
Hebu kuja tuende. Huyo hata.